Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطس والبطاطا. أما بعد، ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki ya kuidiriki siku ya leo na hatimaye kufika katika majlisi hii tukufu tukiwa tayari kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu. Mimi naamini halikufanyika hili kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, bali ni kwa mapenzi na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sijasikia, tusemeni tena alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kulingana na umuhimu wa jambo hili tumekuwa tukitangaziana takriban mwezi mzima, lakini pia semina zimekuwa zikiendeshwa katika kituo hiki takriban mwezi mzima. Kwa nini tumechukua taklifa kubwa namna hii? Tunataka kila mmoja atakayeshiriki katika zoezi hili kubwa asinyanyuke kutoka katika majlisi hii isipokuwa amejikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo, lakini ameyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah. Ndio maana ikatuchukua takriban mwezi mzima tunaelekezana namna watu watakavyoshiriki katika jambo hili kubwa. Dua hii haina mchezo, vile utakavyonuia na ndivyo inavyokwenda kufanya kazi. Sheikh wa wilaya ya Nyamagana ametoa mfano wa namna ambavyo yeye akijifungia akafanya mambo, basi shabaha yake lazima ilenge, huwa haikosei. Na ndivyo ilivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua shabaha yake yusibu wala yukhtibu, ukilenga vizuri inapatia, huwa haikosei. Sheikh atakumbuka tulialikwa mimi na yeye Kibaha, Dar es Salaam. Kuna bwana mmoja anaitwa nani Sheikh? Yule diwani anaitwa Mdachi. Huyu ni mgogo wa Dodoma, ni diwani pale Kibaha. Kuna bwana mmoja alimkalia vibaya. Kwanza alichofanyiwa, nyumba yote iliungua, kapigwa mzinga, nyumba yote ikaungua na mtoto akafia ndani ya nyumba. Lakini bado matukio mengi makubwa yalikuwa yakitokea. Akaniita mimi, nikaondoka na Sheikh wa wilaya tukaenda Kibaha. Cha kwanza tulimhoji yule bwana, una uhakika haya yanayofanyika huyu bwana ndiye kafanya? Yule bwana akasema 100%, kwa sababu anapita mitaani anasema na bado nitamkomesha. Na ukimwona mtu anajisifia kwamba yeye ndiye kafanya jambo, basi kweli ni mhusika mkuu. Basi mimi nikamwambia yule bwana, usifanye ubahili, andaa ng'ombe mmoja aliyenona, kazi hii sisi tutaifanya siku 2.
Tuko na shehe wa wilaya. Kweli akaandaliwa ng'ombe mzuri, ng'ombe alionona. Tukamwambia tutaianza siku ya Jumamosi kazi na tutaimaliza siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi tuliswali rakaa 50 na ndivyo tulifanya jana. Leo nyinyi mmekuja, lakini kazi hii imeanza jana. Tuliswali rakaa 50. Kila baada ya rakaa mbili tulikuwa tukitoa salamu. Rakaa ya kwanza tulikuwa tunasoma surati Fatiha kama ilivyo kawaida, kwa kuwa swala yoyote haiwezi kujuzu ila kwa kusoma nini? Surati Fatiha. Lakini baada ya surati Fatiha tulikuwa tunasoma Alamtara, na hii Alamtara minal muhlikat, ni miongoni mwa sura zikisomwa zinakwenda kuangamiza. Lakini baada ya suratul Fil, baada ya Alamtara, tulikuwa tukimwambia Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya aliyatamka Nabiiullah Yunus alipomezwa na samaki, akawa katika viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki na kiza cha usiku. Kilichomnusuru ni kuzungumza maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nabiiullah Yunus akaenda kutemwa ufukweni. Kwa kila tulipokuwa tukimaliza sura Fatiha na Alamtara tunasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tulikuwa tukisema mara tatu. Zilipomalizika rakaa 50, kilichofuatia pale ni kuisoma Qur'ani nzima. Mimi na shehe tuligawana, yeye akaanzia juzu ya kwanza mpaka juzu ya 15, mimi nikaanzia juzu ya 16 mpaka juzu ya 30. Jogoo wanawika, tumemaliza msahafu mzima. Na kila tulipokuwa tukisoma zile sura za Qur'ani, tukifika sehemu tunasoma Ahlul Badri kuanzia herufi kadhaa mpaka katika herufi nyingine. Qur'ani nzima inamalizika na Ahlul Badri ile milango 30 inamalizika. Kisha siku ya pili ndio tukamwambia yule bwana, tutakuwa pamoja na wewe katika kisomo cha leo, kama ambavyo sisi jana tumeanza kisomo hiki, nyinyi hamkuwepo, lakini leo tuko pamoja na nyinyi. Tumefanya Ahlul Badri, tukachinja yule ng'ombe, tukamwambia mheshimiwa diwani, usiwe na shaka, matokeo yatakuja muda si mrefu. Ikiwa wewe unamuhisi huyo ndio alipofanya, basi matokeo yatakuja muda si mrefu. Sisi tumefungasha virago na shehe, tumerudi Mwanza. Baada ya wiki moja, yule bwana alikuwa amepakiwa kwenye bodaboda. Shehe anakumbuka kisa hiki. Wamekwenda mahala, basi yule mwendesha bodaboda alipiga kwenye kisiki, huyo aliyoko nyuma akatoka nyuma akaenda mbele akapiga kichwa pale pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi ndivyo Ahlul Badri inavyofanya kazi, na ndio maana nikasema umekuja hapo usifikiri ni maskhara, ukisoma inakwenda kweli kufanya kazi. Mwaka 2010 nilikwenda Omani mimi. Omani ukichukua visa ni miezi mitatu, kisha unaongeza mwezi mmoja. Visa yangu imemalizika, mizigo yangu nimeisafirisha kwa njia ya kago inarudi Tanzania. Na mimi baada ya siku 4 hivi natakiwa nirudi Tanzania kwa sababu visa imeisha. Wakanijia vijana wawili wanatokea katika eneo linaloitwa Sohari kule Oman. Kuna sehemu inaitwa Sohari. Wananieleza kisa, tena kisa kinatisha kweli kweli. Wanaambia sisi tumekuja tumefiwa na ndugu yetu, ana umri wa miaka 25. Sababu ya kifo alikuwa anatoka kwa shangazi yetu sehemu inayoitwa Odalei. Kule Omani kuna sehemu inaitwa Odalei. Alipofika katika eneo linaloitwa Rui akapata ajali, ikawa ni sababu ya kifo chake. Wakampeleka katika mustashfa Qabus.
Hospitali ya kitaifa nchini Oman. Kawekwa mochwari kwa sababu alikuwa na vitambulisho na namba za simu, wakapigiwa ndugu zake. Wanakwenda hospitali, wanaonyeshwa ile maiti, kijana mwenye miaka 25 anaonekana ni mzee mwenye miaka 63, kijana mdogo. Wale mabwana hawawezi kukataa mwili, wanasema ni kweli ndugu yetu, lakini ndugu yetu alikuwa na umri wa miaka 25. Sasa tunamuona na umri kama vile mzee mwenye miaka 60. Wanachukua maiti wanakwenda kufanya mazishi. Wanamaliza mazishi, baada ya wiki mbili yule maiti anakuja nyumbani usiku akiwa mzima, tena analia, anasema mimi sijafa, isipokuwa shangazi yangu ndio kanichukua, na huko niliko nateswa sana, analia. Sasa wale vijana wananihadithia kisa hiki, wananiambia shehe, tumekuja utusaidie. Nikawaeleza suala la kumrudisha haliwezekani, kwa sababu kwanza utakuwa unatangaza vita na wachawi wa dunia nzima, kwa sababu wachawi mtandao wao ni mpana. Unapogombana na mchawi wa Mwanza usidhani yuko peke yake. Na siku moja nilikuwa namchekesha dada yangu, yeye ni mwoga sana, anaogopa wachawi, yuko tayari kuhama mji kwa sababu ya wachawi. Nikamwambia mchawi akimbiwi, kule unakokwenda yeye anajua na mtandao wake ni mpana. Ndivyo walivyo wachawi. Kwa nikawaeleza suala la kumrudisha haiwezekani. Kwanza vita ni kubwa na mimi niko ugenini. Nitakachokusaidieni ni kulipa kisasi. Ikiwa kweli shangazi yenu amefanya, jawabu mtaliona. Tena haitochukua muda. Nikawaeleza vitabu vyangu vyote vimerudi Tanzania kwa njia ya cargo. Hapa sina kitabu hata kimoja. Na kuombeni mnisaidie, twende kwenye duka linalouza vitabu. Mimi nataka vitabu viwili tu, kitabu cha Jabri Kasri na kitabu cha Asmai Ahli Badri. Nikachukuliwa kwenye gari, tukaenda katika eneo linaloitwa Matrah. Ni soko kubwa kama hapa Mwanza, soko kuu inaitwa Suku Matrah. Nikanunua vitabu vyangu viwili, tukanunua na vyamba jengo. Nikawaeleza kazi hii nitaifanya kesho. Imefika wakati wa magharibi, wamekuja kunichukua kwenye gari. Mimi nilikuwa nikikaa Seledabi, tunaelekea Sohar. Cha kwanza njiani tukakutana na mbwa anatembelea mguu mmoja. Nikamwambia dereva, usimgonge huyo mbwa. Kwa desturi namna wachawi walivyo, anaweza akawa ni binadamu yule, tena ndugu yenu, kwa hiyo usimgonge yule mbwa. Baada ya kituko cha mbwa, ile gari ikawa na misi, tena misi ya ajabu. Dereva ananiambia gari nzima, nashangaa hii misi ni ya nini? Na mpaka tunafikia hii leo, ninyi hamwezi kujua ni vikwazo vingapi tumevipitia mpaka leo tunasoma kisomo hiki cha Ahlul Badri. Kwanza mimi huwa siamini, huwa ninakuwa katika hali ya wasiwasi, kwa sababu jambo hili tunalitangaza redioni, wachawi wanasikia, wanajua bakora yao inakuja, na wao pia wana mambo wanayoyafanya. Siku tatu kabla mimi nilikuwa ninajikaza tu, lakini nilikuwa ni katika hali mbaya kweli kweli, mpaka ikanipa wasiwasi, je, itawezekana tarehe 4 kusoma Ahlul Badri? Lakini kuna watu wengine wanadhani tuko katika hali ya raha tu, na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukaja ukanisemesha ukasema shehe mkali, kumbe mimi nina mambo kichwani. Gari ina misi, tunakaribia kufika Sohari, ile gari nzima, lakini mimi mwenyewe sasa nikashikwa na usingizi wa ajabu, tena usingizi wa kukoroma ndani ya gari mpaka tunafika, mimi naamshwa. Nikasema Ahlul Badri itafanyika kweli na mimi nitatoka salama. Maki kila unachokifanya usidhani kwamba mchawi haelewi, anaelewa. Yeye ana television ndani ya nyumba yake kujua nini kinachofanyika, na hata hivi tunavyozungumza wao wanajua nini kinachofanyika, na hapa niliposimama ninazungumza wao wanafahamu. Labda vinginevyo tuweke hijabu ya kuwakinga wasijue nini kinachoendelea. Sisi tunataka waone kila kinachoendelea hapa. Nimefika pale nikasema ni swali rakaa mbili.
Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe ulinzi, kwa sababu kuna mtu Omani aliwahi kuwa anamsomea kuku hivi, basi yule kuku alikauka na yeye mwenyewe akakauka. Yaani huku Tanzania lilirudi jina tu, alizikwa kule kule. Na Omani wanaujua uchawi kweli kweli, kwa sababu wao wanaununua kwa pesa. Wengi wanatuijia, shehe, mimi nataka kununua jini. Wengi anakuja, shehe, mimi nataka ninunue jini. Sasa kama mtu anakuja kutaka kununua jini, yeye anashindwa kununua uchawi. Sasa wale wanaonunua uchawi kwa pesa, nimekutana na wagonjwa wa Omani ambao sijawahi kuwaona Afrika, maradhi ya ajabu ambayo sijawahi kukutana na mgonjwa huko Afrika. Ukiweza kutibu kule, basi haya maradhi ya Afrika cha mtoto. Nimeswali rakaa mbili kumwomba Allah ulinzi, usingizi ukaondoka. Tukaanza kuifanya Ahlul Badri, tukafika katika herufi ya B, akachinjwa yule bakara. Sababu ukifika kwenye herufi ya B, kwa sababu ng'ombe kwa lugha ya Kiarabu anaitwa bakara, yule ng'ombe anachinjwa. Basi alitoa sana damu, utazani mto, mpaka mimi nikaingiwa na hofu, huyu ni ng'ombe wa kawaida au ni ng'ombe wa kichawi huyu? Tumemaliza dua pale, mimi nikawaaga, wakanikatia mpunga wangu. Baada ya siku mbili nikarudi Dar es Salaam. Niko Kago nakomboa mizigo yangu, napigiwa simu kutoka Oman, Shehe, shangazi yetu hivi sasa tunapozungumza tundu zake zote za mwili zinavuja damu, zile tundu unazozijua za mwili, uwe ni utupu wa mbele, wa nyuma, mdomo, pua, masikio. Na baada ya wiki moja napigiwa simu tena, shangazi yetu inna lillahi. Ndivyo ilivyo Ahlul Badri. Lakini ikisomwa kwa maarifa, sio kila mmoja yuwajua kuisoma Ahlul Badri. Isome kwa maarifa kama hivi. Nimetanguliza kutoa maelezo haya ili mjue kwamba hili tunalokwenda kulifanya ni jambo kubwa, ni jambo zito, na kwa yoyote alohusika kukufanyieni madhara, iwe ni kwenye miili yenu, biashara zenu, ndoa zenu, majumba yenu, kazi zenu, ataangamia biidhnillahi karim. Tuseme inshallah. Ahlul Badri imegawanyika katika sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa atarajumu, ni kuangamiza uadui. Hapa unatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu akuangamizie kila aina ya uadui ulioko katika mwili wako au biashara yako au ndoa yako au nyumba yako. Nyanyua mikono kwa Allah na kuomba kwa sehemu ya kwanza hii ya Ahlul Badri, niangamizie kila aina ya uadui. Sehemu ya pili itakuwa rajul adawa, ni kurudisha kule ulikotoka, ili mchawi na yeye aonje joto ya jiwe, asizoee. Akiachwa hivi hivi atazoea. Ndio kama alivyosema Sheikh, yeye kastahi tu. Kuna baadhi ya watu walijaribu, lakini hivi tunavyozungumza, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi mpole kidogo huwa wananionea, hata kule kwangu wezi huwa wanajaribu jaribu kuingia kule kwangu, huwa wanajaribu kuingia. Sasa Sheikh nikamwambia hivi, juzi wamenichezea, wacha kwanza nimalize hii Al-Badri ya Majmuu, alafu kuna jambo nitakwenda kulifanya. Maana mimi nilikuwa naogopa unamuua mtu kwa sabufa, utamuua mtu kwa skrini. Sasa lakini kumbe analeta mchezo, nikawa namchekesha mke wangu. Iko siku hiki Zainabu atakuja kukiiba na chenyewe. Maana imani ndio hivyo, maana unachezewa wewe unatazama. Iko siku unakuta mtoto hayupo, sijui utafanya nini. Sasa huruma kidogo nitaitoa. Baada ya tukio hili mtasikia habari. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sehemu yetu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri itakuwa ni rajul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Na hapa ndipo tutamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inna a'daana dhalamuna wa adhauna. Ee Mwenyezi Mungu, hakika maadui zetu wametudhulumu, wametuudhi. Na kudhulumiwa sio mpaka udhulumiwe pesa, eh. Mtu akienda akakushikia uchawi akakuharibia afya, amekudhulumu. Akishika uchawi akakuharibia biashara, amekudhulumu. Akishika uchawi akakuharibia ndoa, amekudhulumu.
Akishika uchawi akakuvunjia kazi, amekudhulumu. Hii sehemu ya pili tutasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna a'daana dhalamuna wa adhauna, hakika maadui zetu wametudhulumu, wametuudhi, wala yashhadu dhalika ghairuka, na hakuna mwenye kuyashuhudia haya isipokuwa wewe. Wewe unajua kwamba tumeudhiwa, tumekerwa, tumedhulumiwa. Wewe Allah unajua. Sasa ikiwa unajua kwamba tumedhulumiwa, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba antansurana ala man harabana, tunusuru kwa yule aliyetupiga vita, tunusuru kwa yule aliyetudhulumu, na urejeshe uadui urejee kule kule. Haya maneno tutatamkishana, tusemeni inshallah. Lakini sehemu ya tatu itakuwa ni kukinga uadui. Utanuia kukinga mwili wako, utanuia kukinga nyumba yako, utakinga shamba, eneo lako la biashara, kile unachotaka kukikinga utanuia, na tutaelekezana. Na kila mmoja hapo alipo nadhani amepatiwa chupa moja kwa ajili ya mwili. Hii chupa ndani yake kuna mbaazi, na huu mbaazi unafahamika kama mti mkuu. Kwa nini umeitwa mti mkuu? Likathrati istimalatihi, kwa sababu mbaazi una matumizi mengi. Miongoni mwa matumizi ya mbaazi ni kumwangusha mchawi na kumgandisha. Watu wote asubuhi wamkute pale, na yeye mwenyewe ajieleze alikuja kufanya nini. Kazi ya mbaazi ukiutumia vizuri, lakini si ukauchume kule na kuutumia mpaka ujue namna ya kuutumia. Lakini huu mbaazi unatumika kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kufungua mafundo ya kichawi. Mbaazi unatumika. Na hata wachawi wanapokuwa wamekwenda kuanga kwenye majumba ya watu nyakati za usiku, imefikia wakati mchawi amechoka, ataka kurudi nyumbani, ule muda wa kurudi haujafika, sehemu anayoiamini kuwa ni salama na hakuna kitakachomdhuru ni chini ya mti wa mbaazi. Kwa hiyo mbaazi unatumika hata upande wa kukinga. Kwenye hiyo chupa uliopewa ndani yake kuna mbaazi, lakini pia kuna mkunazi ndani yake. Nani asiyejua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiupenda sana mti wa mkunazi, mpaka akafikia kusema katika hadithi sahihi, man qata'a sidratan sawwaba Allahu ra'sahu fi nar, yoyote atakayeukata mkunazi basi Mwenyezi Mungu atakiinamisha kichwa chake kwenye moto, yaani atakiweka kichwa chake ndani ya moto. Na wafasiri wa hadithi wakasema mikunazi iliyokatwa, iliyokatazwa kukatwa na Mtume ni mikunazi ya Maka na Madina. Tena wakasema sababu ya Mtume kukataza mikunazi isikatwe, wakasema illatul hukmi, sababu ya kukataza Mtume alitaka miji ya Maka na Madina iwe ni miji yenye amani, alikuwa anataka iwe na kinga, ndio maana akasema mikunazi isikatwe. Lakini mikunazi ya miji mingine unaruhusiwa kukata, kwa sababu tusingeruhusiwa kukata tungeipata wapi? Kwa ndani ya chupa hiyo kuna mkunazi. Lakini huu mkunazi Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walipofiwa aliwaambia aghsiluhu bimai wa sidri, muosheni huyo maiti kwa maji yaliyochanganywa na nini? Na mkunazi. Na sisi tukahimizwa sana kwenye majumba yetu tupande mikunazi. Hivi ni wangapi majumbani mwao kuna mikunazi? Waonyesha moja tu, maskini ya Mungu. Mama hapo nyumbani kwake kapanda mkunazi, na kweli hata mabalaa si mengi. Kwa hiyo tunahimiza sana tupande mikunazi kwenye majumba yetu. Kwa hiyo kwenye chupa hiyo kuna mkunazi, lakini pia kuna chumvi ya mawe. Sheikh anajua, wakati tunajiandaa Ahlul Badiria aliniambia lisikosekane jiko la mkaa na chumvi ya mawe. Wakati tunafika kituoni sasa, tunasoma ile alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ile chumvi inawekwa hapa na watu wananuia, jiko litaletwa hapa kwa ajili ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe iko kwenye chupa, inatumika kubadilisha uchawi, kuondosha vijicho, hasadi, kufukuza mashetani na kukinga. Lakini bado hiyo chupa imezungushiwa aya za Qur'ani. Aya ya kwanza ambayo tumezungusha kwenye hiyo chupa Inapatikana katika surati Yasin, na ndiyo aya aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama Maka kwenda Madina. Nyumba yake imezingirwa na maadui. Mtume anatoka vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, chukua mchanga, huo mchanga usomee, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kweli Mtume akachukua mchanga akasoma aya hii, wale mabwana wakalala, wanakoroma usingizi ule wa fofofo ule. Mtume anapita mbele yao, anawamwagia mchanga vichwani, anaanza safari ya kwenda Madina. Hii aya aliyoitumia Mtume imezungushwa kwenye hiyo chupa. Ni aya inayotumika kushambulia uadui, kurudisha uadui kule ulikotoka na kukinga. Lakini aya nyingine ambayo imeandikwa kwenye chupa ni ile aliyoitumia Mtume kwenye vita vya Badri, na leo tunasoma hapa Ahlul Badri. Tena vita hivyo makafiri walikuwa ni wengi sana, walikuwa 1000. Kuna kauli nyingine inasema 300 wakajikata, wakaogopa kupigana, wakabaki 700. Waislamu walikuwa 313. Hapa kwa hesabu za haraka haraka, hawa wengi watawashinda hawa wachache. Vita vilipoanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, chukua mchanga, tamka neno hili, shahati wujuhu, warushie yale maadui. Kweli Mtume akafanya hivyo. Vita vilipoanza, akachukua mchanga akasema shahati wujuhu, akaurusha upande wa maadui. Wale maadui nguvu zao zikadhoofika. Zilipodhoofika, Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka. Waislamu wakashinda. Aya hii imeandikwa kwenye hiyo chupa. Unachotakiwa kukifanya, kata kucha zako zote za mikono, weka ndani ya chupa. Kata kucha zako za miguu, weka kwenye hiyo chupa. Chukua kidogo nywele zako za utosi, weka humo. Kuna mmoja, na hii nitajibu kwa niaba ya watu wote, alikuja akanivulia kofia, akaniambia mimi na kipara, mimi nywele huwa haziotagi, sasa natoa wapi nywele ya kuweka humo kwenye chupa? Nikamwambia, wewe chukua mchanga wa kivuli cha eneo la kichwani kwako, weka humo. Na kuna baadhi ya watu wanaweza wakadhani kufanya hivi ni ushirikina. Kuna mama mmoja ameniijia asubuhi, akaniambia, mimi mjukuu wangu kaogopa kukata kucha na kuziweka humo. Nikamwambia, labda nadhani wewe ni mchawi, unataka kuchukua kucha zako ukatengeneze. Na ndio maana jambo hili ni vizuri mtu afanye mwenyewe. Ukienda ukamwomba mtu kucha, anaweza akahisi anataka kuzifanya nini, lakini ikiwa ni wewe mwenyewe utakata kucha zako wewe mwenyewe, utaweka kwenye chupa wewe mwenyewe, na hii leo tutakuelekeza unazipeleka wapi, wala hakuna mashaka wala wasiwasi. Kwa hiyo mtu asije akadhani ushirikina. Mchawi anapotaka kukuroga, uchawi unaoitwa sihrul athari, huwa anatafuta kitu kinachoitwa atharul matlub. Atharul matlub ni vinasaba. Wakati mwingine mchawi hawezi kukuroga wewe mpaka apate vinasaba, apate ima nywele zako au kucha zako au mchanga wa nyayo au kit'atu min athawbi, kipande cha nguo ambayo umeivaa. Hivi ni vinasaba. Akipata vitu hivi inakuwa ni rahisi kukuroga. Sasa kama mtu mbaya anaweza kukufanyia mabaya kupitia vinasaba na mabaya yakakufika, kwa nini sisi watu wazuri tusiwafanyie mazuri watu yawafike? Kwa sababu tunaambiwa likulli shay'in lahu dhiddu, kila kitu kina kinyume. Yaani na maana ukiona kwamba huu ni ubaya, basi ukigeuza upande wa pili kuna nini? Kuna uzuri. Kama ubaya unashika kwenye vinasaba, kwa nini uzuri usishike kwenye vinasaba? Kinachotazama hapa, usifanye jambo la haramu wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi leo tumetumia mbaazi, tumetumia mkunazi, tumetumia chumvi, lakini zimezungushwa aya za Qur'ani. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anasema fa idha qara'ta al-Qur'ani ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Utakapoisoma Qur'ani tutajalia baina yako wewe na baina ya wale wasioamini akhera kinga yenye kukukinga. Hii ndio Qur'ani ambayo ni tibyana likulli shay, Ni ufafanuzi wa kila kitu, ni ufumbuzi wa kila shida. Kwa hiyo hakuna uharamu hapa. Bila shaka umefanya hivyo na chupa umekuja nayo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, ukitoka hapa kakate zile kucha, tia humo, chukua nywele zako weka, mchanga wa kivuli cha mkono wa kulia weka humo, mchanga wa kivuli cha mkono wa kushoto weka, mchanga wa kivuli cha mguu wa kulia na mguu wa kushoto utaweka humo. Kisha tutaelekezana unafanya nini sasa baada ya dua. Maana baada ya dua kuna maelekezo. Hiyo chupa unaipeleka wapi ili ikawe ni kinga. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kukinga nyumba zao, tuliwaelekeza wachukue mchanga wa pembe nne za nyumba. Unakwenda kwenye pembe ile unachukua unaweka kwenye chupa yake. Unakwenda pembe nyingine unachukua unaweka kwenye chupa yake, na pembe nyingine na pembe nyingine. Kwa chupa nne zinakuwa zina mchanga. Na mchanga ndio malighafi aliyoitumia Mtume kwenye vita vya Badri kushambulia uadui. Kwa hiyo msingi wa kutumia mchanga katuanzishia nani? Katuanzishia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala mtu asije kuhoji juu ya ule mchanga. Kisha baada ya dua tutakuelekeza utafanya nini. Kama ni kiwanja utafanya hivyo hivyo, zile pembe nne za kiwanja. Kama ni eneo la biashara utafanya hivyo hivyo. Kama ni nyumba utafanya hivyo hivyo. Lakini sasa ili tuingie katika dua, kuna jambo ambalo nataka nikuombeni kwa wale ambao mmejiandaa, na hili ni jambo muhimu kweli kweli. Maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, anatadawa? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume akawaambia, tadawa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allah lam yad'a daa illa wada'a lahu shifaa. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa amewekea nini? Dawa. Lazima tutumieni dawa. Haya ndio mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wakamuuliza, hadha ruqya nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay. Ewe Mtume, tunataka utuambie hizi dua tunazosomeana na hizi kinga tunazofanyiana na hizi dawa tunazopeana, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mungu? Mungu amekadiria jambo likufike, wewe unaenda kuomba dua, unatumia dawa, huoni kwamba wewe unapingana na kudra ya Mungu? Sikiliza majibu ya Mtume. Mtume akawaambia, hiya min qadarillah, hizo dua mnazosomeana na hizo dawa mnazopeana na hizo kinga mnazofanyiana na zenyewe ni kadari ya Mungu. Kwa hiyo utaona hapo kadari inaondoshwa na nini? Na kadari. Haya ni mafundisho ya Mtume jamani. Mtume si mjinga. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Analotamka Mtume ni wahi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah. Siku ya leo hatukutaka kukuacheni hivi hivi. Tumeandaa fusho linaloitwa fusho la Ahli Badri, au unaweza ukaita upanga wa Ahli Badri. Kumeingia nini kwenye hilo fusho? Kwanza umeingia mkunazi original, lakini pia umeingia mbaazi, kumeingia ndani yake chumvi ya mawe. Kwenye fusho hilo tumeweka maya sail. Hii dawa ya maya sail hii peke yake tu inatosha kumkimbiza mchawi peke yake. Sikwambii ikichanganyikana na mkunazi, mbaazi na chumvi ya mawe, maya sail imeingia kwenye fusho hilo. Lakini pia katika fusho hilo tumeweka dawa inayoitwa halmit. Halmit ukiichoma hapa mita 3000 mchawi anazo taarifa, hawezi kusogea. Imeingia kwenye fusho la upanga wa Ahli Badri. Lakini pia tumeweka karafuu maiti, ambapo jina lake sahihi kafuri maiti, imeingia humo. Lakini pia tumeweka pachori na pakanga. Vitu hivi wataalamu wanasema mudadatu lilhayawi, ni mfano wa antibiotic, lakini antibiotic yenyewe ni kwenye mashetani na wachawi.
Maanake uchawi una aina nyingi tu, sio aina moja, unajidanganya. Tena aina za uchawi zinazidi aina ya maradhi ya kibiolojia. Ndio maana mwanachuoni mkubwa sahibu kitabu al-Badil al-Islami yeye anasema inna anwaa sihri la hasra laha, hakuna mwenye kuweza kudhibiti idadi ya uchawi, liannaha muqayyadatun bi awamiri sahiri, kwa sababu uchawi unafuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Mchawi huyu sivyo atakavyotaka mchawi yule. Kila mchawi ana namna anavyotaka kukufanya wewe. Kwa hiyo aina za uchawi ni nyingi mno. Ndio maana tumezingatia tukaweka pachori, tukaweka na pakanga, kwa sababu ni mudhadatu lilhayawi, inakwenda kushughulikia matatizo mengi ya kichawi unayoyajua na yale usiyoyajua. Fusho hili la upanga wa Ahli Badri, ikiwa Allah amekupa fursa usilikose. Lakini kwa yule atakayechukua fusho la upanga wa Ahli Badri, tutampatia kombe ambalo limechanganywa na mkunazi, ndani yake kuna mbaazi, lakini pia kuna chumvi ya mawe. Aya zote za kubatilisha uchawi, aya zote za kushambulia uchawi, mashetani, hasadi na vijicho, aya za kutia nuru, aya za kufungua vifungo vya uchawi zimeandikwa, zimechanganywa na kombe hilo. Fusho la upanga wa Ahli Badri litatolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Ukilipia hiyo utapewa na ile kombe bure. Matumizi yake sasa, kabla ya kuuzindika mwili wako ukishafika nyumbani, wakati wa usiku, washa mkaa wako wa moto, chukua shuka yako jifunike, fukiza ile fusho, moshi ukikatika jifunue. Siku ya pili jifukize, moshi ukikatika jifunue, na siku ya tatu fanya hivyo. Ukishamaliza unaweza ukachanganya lile kombe lako na maji ya vuguvugu unaoga. Ukimaliza kuoga, unachukua chupa yako sasa, ile inayoshughulikia mwili, unakwenda kuiweka mahala nitakapokueleza, mahala nitakapokuelekeza baada ya dua. Lakini umetangulia kwa kujifukiza, umekoga. Ikiwa unataka kushughulikia nyumba, fukiza ndani ya nyumba yako siku tatu, nyakati za usiku. Na ni vizuri wakati unafukiza, acheni milango wazi, na ikibidi nyinyi tokeni kibarazani, kwa sababu inakwenda kupambana na mambo ile fusho. Sasa ukikaa mle, mieleka inapigwa mle, unaweza ukapitiwa kidogo. Kwa hiyo ni vizuri unakaa barazani kidogo, unafukiza moshi, ukishakatika wewe unarudi ndani. Utafanya hivyo siku tatu, ukimaliza changanya ile kombe kwenye maji ya vuguvugu, anza kunyunyizia kwenye nyumba yako. Kisha sasa chukua chupa moja, zika kwenye pembe moja na pembe nyingine na pembe nyingine na pembe nyingine. Na kama nyumba yako ina duara, wewe kisia ule umbali wa zile pembe nne. Sababu kama haya tunaulizwa sana. Yaani utakuwa umefanya vizuri na utashuhudia mambo mengi muhimu ambayo wewe mwenyewe ulikuwa huyajui katika nyumba yako. Ndio maana tunasema vyanzo vingi vya matatizo ambayo yanawakumba watu huanzia ndani ya nyumba. Kwa inshallah, kabla hatujaingia katika dua, mimi napenda kila mmoja awe amekushashika ile fusho la upanga wa Ahlul Badri pamoja na kombe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.